NASA was in Narok. Meanwhile, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto have criticized the proposal by the opposition NASA to amend the constitution and change the system of governance to a parliamentary system. The leaders who are campaigning in Embu County maintained that instead of using more than 20 billion shillings to conduct a referendum, the money should be allocated to initiate development projects. Chris Thairu, who has been on the president's campaign trail, has more.
On the campaign trail in Embu County, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto trained their guns on the opposition leaders for proposing changes to the constitution.
Akiwa waziri mkuu, nani alituambia ya kwamba ati kwa hiyo katiba hatutaki hata koma moja iondolewe? Ni nani alikuwa anasema hivyo? Si ni yeye?
Sasa wale wangwana wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, kuturudisha nyuma kwa ile hybrid system ambayo rais anaamua mambo ya executive, anaamua mambo ya bunge na anaamua mambo ya judiciary. Nyinyi mnakubali turudi nyuma ama twende mbele?
The leaders claimed that the opposition politicians led by the NASA presidential flag bearer Raila Odinga have ill intentions in proposing for a referendum.
Si afadhali hiyo bilioni 20 tuende kwa vijana wetu waweze wafanye makazi jameni, badala ya kutafutia kazi wazee wanne. 20 billion ati ndio wazee wanne wapate kazi, au 20 billion ndio mamilioni wa Kenya wapate kazi. Gani mwataka jameni?
Sisi tunawaambia hiyo pesa ya kubadilisha katiba tutatumia kuhakikisha kwamba vijana 100,000 wa college ya university na mid-level colleges watapata internship ili tuwatayarishe katika maisha yao ya kufanya kazi.
The president told Embu residents that his administration has delivered 85% of the promises they made in 2013.
Mmea wa miraa utakuwa unawekwa level moja na majani chai na kahawa.
Ya reli amefanya hajafanya? Barabara anajenga ama hajengi? Sitima amesambaza hajasambaza? Watoto kina mama wanalipwa, wanaenda kujifungua bila kulipa, ni kweli si kweli?
The local politics also played out in the open as supporters of the incumbent governor Martin Wambora and Maendeleo Chap Chap candidate Lenny Kivuti jeered each other. After camping for 3 days in Mount Kenya region campaigning, the president is expected to shift gears and focus on the lower eastern region with rallies in Kitui come tomorrow. Chris Thairu, KTN News in Embu County.